17 ya kucheza Dodoma, 18 kacheza. Contribution yake before hizo mechi mbili ilikuwa ni asilimia 54. Israel Patrick Mwenda kaingia dirisha dogo, contribution ya timu kwenye upande wa mabeki wa kulia mchango wake ni 54%. Hapo hujagusa left back, hujagusa central defenders, hujagusa nini. We have each and everything kwenye system yetu. Tunacho kila kitu ambacho kinakudirect kwamba hii hapa imeimprove signing. Ndio maana ulivyoniambia nikataka uniambie watu nikulete kwenye shule sasa. Sababu ninayo. Unajua shida yenyewe mkinionaga mimi naongea ya huyu msemaji. Mimi sio msemaji tu. Mimi mpira naujua. Mpira mimi naujua. Yaani naujua kweli kweli. Kuna wakati tafanya fanya utani na nini basi. Lakini when it come to football, hawa wasemaji wenu wote hamna yanifikia, wote hao. Hata mmoja yanikaribia hamna, wote. Labda wanizidi kuvaa tai. Labda tu avae tai imbane kwenye shingo hapa labda. Maana sio mikato yangu. Lakini kwenye knowledge ya football hao wote, hasa mimi naweza kutengeneza hiti cha msimu na sio kocha. Sijaweka mchango kwenye timu yangu. Nimeweka mchango. Haya, wewe msemaji ukaambiwa saa hizi hebu kawatafute wewe tathmini ya timu yako unayo, unaweza kufanya. Unaweza kutengeneza analysis ya timu yako wewe, hata ukampa mwalimu tu, bwana mwalimu, mimi nina mawazo haya. Unapokuwa unafanya kazi kwenye klabu ya mpira pamoja na taaluma nyingine zote, mpira ndio biashara mama hapa. Na hii watu waelewe hii. Mpira ndio biashara mama kwenye klabu ya mpira. Ukishakuwa na kiongozi ambaye mpira upo kushoto, hiyo timu haiwezi kaenda. Sisi hapa wote wanaofanya kazi Yanga wanajua football. Wote hapa. Kila mtu anajua football. Kwa tunajua exactly nani amecontribute kitu gani kwenye squad. Tunajua exactly maeneo ambayo tunaweza tukaongeza nguvu next season. Hii nimekupa mdogo wangu hapa tu haraka haraka uelewe, ni shule tu ya kawaida na niko nayo kwenye simu yangu hapa. Ona vitu hivi. Mdogo wangu. Tuna performance hapa ya timu yetu kwa misimu mingapi? Moja, nne mfululizo. Tuna performance ya timu yetu ilipotoka, tunaangalia graph yetu inakuwa au inashuka. Season hii tumefunga goli 80 na ngapi? 83. Si ndio? Haijawahi kutokea toka taifa hili limepata, haijawahi kutokea. Goli 83. Msimu huu tumefunga. Mwaka jana tulifunga goli ngapi? Goli 70 na ngapi? 74 mwaka jana. Tuna idadi mpaka ya pasi zilizopigwa mwaka jana mwaka huu. Hizi hapa hizi mdogo wangu. Nakupeleka mbali, nitakupasua tu ubongo. Vitu vingine hivi havikufai.
Mi pia ni declare interest hapo. Naondoa ile nadhani pengine imeeleweka vibaya. Mmefanya vizuri kwenye usajili kwangu mimi binafsi. Ila kilio changu kipo kwenye ambao wanaondoka watakaokuja kureplace. Yes, kuna rumors kwamba kuna wengine pia wataondoka baada ya msimu.
Ndio maana nasemaje? Sisi cha kwanza tukishafanya analysis tunapokea ripoti ya mwalimu. Hatuongezi mtu kwa sababu tu mtu labda kafanya hivi. Ripoti ya mwalimu inatuongoza kwamba nani anatakiwa aboreshwe wapi, aingie wapi kwa ajili ya timu ifanye vizuri. Na hapo ndipo ambako tunakwenda kutafuta hao wachezaji. Kwa mfano sasa hivi tu nikuibia, unaona una haraka, nikuibie tu. Watu ambao tunawasajili sasa hivi kuelekea msimu ujao kwa namna majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Huyo mmoja ambaye tumemuongeza kwenye timu yetu kwa kipindi cha miaka 15 cha kuchezwa mpira wa ligi kuu Tanzania hakujatokea kiungo kama huyo. Hebu swali lako wewe.
Kwanza swali A hapo mawili kidogo. Swali A, tumeona Diarra alienda kucomment kwenye page ya Ligi Kuu baada ya zile takwimu zile ya amesema yeye I am the best.
Ligi kuu Yes. Yes.
Hilo swali A, hilo kwenu likoje na ni kweli? Kwa sababu anazidiwa clean sheet na Kamara. Alafu swali B, inasemekana ni mechi ya mwisho, kwa hiyo kuna maandalizi yote ambayo yameandaliwa kwa ajili ya kumwaga kule Zanzibar.
Nani mwisho?
Diarra.
Wewe usitupande kichwani, usitubue nyongo wewe kijana. Usituvuruge, unamsikia huyu? Diarra mechi ya mwisho umetumwa wewe? Aende wapi Diarra? Wapi Diarra aende ndugu yangu? Azizi walipomtaa kwa nguvu aondoke, tulimbakisha hapa. Uongo kweli? Tukamuongeza na mkataba hapa. Msimu huu Azizi tukaona mashindano makubwa yamekuja na player anahitaji opportunity ya kucheza mashindano. Klabu hii haiwezi kuwa gereza la kufungia wachezaji milele. Mnafanya discussion pande mbili, mnakubaliana For the interest ya mchezaji na klabu mnafanya biashara. Sasa Diarra bado interest yetu kubakia kwetu ni kubwa. Yaani sisi tukitazama sokoni bado Yanga inamhitaji Diarra. Sasa kuliko nimuuze Diarra nikatumia hela kusajili pin nyingine, alafu nikaja kuchomesha, si bora niongeze hela kwa Diarra abaki. Ni simple mathematics. Kwa hiyo Diarra shehe wangu aliyekwambia na yeye kahadithiwa. Diarra kiukweli kabisa, niwaambie ukweli, anachukizwa mno na hizo comparison mnazozifanya. Hivi mmegundua msimu huu ziko mechi Diarra aliamua kuto kucheza, kutoa nafasi kwa wenzake kwenye benchi. If issue ni clean sheet, ziko mechi Djigui Diarra aliamua tuko watatu, wenzangu wacheze. Abu Twalib Msheri mkacheza mechi hizi 4 msimu huu, zote kachukua clean sheet 4. Elewa vizuri, mechi 4 kacheza plus ya mwisho ya Dodoma 4 kachukua clean sheet Msheri. Imagine Diarra angekuwa mbinafsi, ana clean sheet ngapi sasa hizi? Plus hizo 4. Unaelewa sijui? Ndio maana yeye amefika katika stage ambayo anasema nimegundua kuna watu wengine ambao wanatakiwa wajifunze kwangu, wanaaminishwa hao ni washindani wangu, na ndio maana wanaingia chaka. Juzi kule Tanzanite kwa lao uliona kilichotokea? Mtoto ambaye anatakiwa ajifunze kwa Diarra akataka kuwa Diarra, akaitia mali kaisikilizia hiyo, kuja kushtuka ipo kwenye kamba. Hii inamkwaza ile kitu, ila kwa sababu unaona ameenda comment pale pale kwamba I am the best, yeye ni bora. Yaani hahitaji hizo comparison zenu. Djigui anajua yeye ni bora, na sasa hivi ameanza kushare ubora kwa wenzake. Yaani nilitegemea labda season ikiisha umoja wa magolikipa Tanzania umuite Diarra afanye kozi. Yaani umoja wa magolikipa uungane umuite Djigui Diarra aanze kutoa seminar. Jamani, ukirudishiwa mpira unatuliza hivi, 1v1 hivi, kupiga ni hivi, atoe seminar, sio kushindanishwa. Diarra ashavuka hizo level, ni mwalimu wa hawa magolikipa, level yake ni ya juu mno. Djigui Diarra amekujibu hadi umeondoka eh? Umalizika eh? Sawa, umaliza swali, karibu.
Kwa habari ya Mzize dili lake limekaaje?
Safi sana. Kauliza swali la Clement Mzize. Mzize, kwanza ni kweli tumepokea ofa nyingi sana zinazomuhusu mchezaji Clement Mzize, na kwa ahadi ambayo rais wa klabu yetu aliitoa kwa Clement tukiwa South Africa kwenye maandalizi ya msimu huu wa 24-25, wakati Mzize ana extend mkataba wake, ahadi yake ilikuwa moja kwamba I'm going to fight this season, lakini naomba fursa ikija na mimi nifikirie kufanyaje kuniuza. Kwa hiyo tumepokea ofa nyingi, na ofa zikishafika mezani, kinachofuatia namba 2 ni mazungumzo ya club na mchezaji kwanza, kwamba zimekuja ofa A, B, C, D, tusikilize ofa ipi katika hizi 4. Mchezaji ndio anaamua, mimi nataka niende nikacheze timu fulani. Baada ya pale ndio mnafungua mazungumzo na hiyo timu kujibu ofa yao. Mkishafungua, mkishakubaliana, mnairuhusu hiyo timu izungumze na mchezaji kwenye personal agreement. Wakishakubaliana, deal inakuwa imekamilika. Kwa hiyo sasa hivi tupo kwenye stage ya kumwacha Mzize amalize msimu vizuri, alafu baada ya hapo tukae naye tudiscuss hizo ofa, na yeye sasa atatuambia, bana, kwa hizi ofa niende hapa, au kwa hizi ofa hizi bado mimi nasalia Yanga kwa mwaka mwingine. Hatutamfunga, atakachokiamua tutakifanya. Swali bado. Twende.
Kwenye picha au
Jamani, tumieni muda vizuri. Maswali ya leo haya yanaulizwa hapa na yajibu, sitajibu tena.
sawa, kwenye bango la ubingwa tumeona kuna picha ya Baleke ambaye alicheza kidogo alafu tukaona hayupo kwenye squad tena.
Baleke ana mchango wake kwenye ubingwa huu. Jean Baleke ana mchango wake kwenye ubingwa ambao Yanga tumepata. That's football. Kivipi? Sio tu kwamba amefunga, acha mbali hoja ya kufunga.
Mchezaji kuingia tu kwenye pitch kuipambania timu ni mchango tayari. Kwa hiyo Baleke ni miongoni mwa wachezaji walioitumikia Yanga msimu wa 24-25. Ana mchango wake kama ilivyokuwa kwa Aziz Ki, kama ilivyokuwa kwa wengine, ana mchango wake. Kwa hiyo sisi sio watu wenye roho mbaya kwamba mchezaji kaweka mchango wake alafu kwenye mafanikio tukamsahau. Haijalishi ni kidogo ni kikubwa, tunasema asante kwa mchango ambao ameweka kwenye timu. Kwa hiyo tunamshukuru Bwana Jean Baleke, alikuwa sehemu ya timu yetu na ametusaidia kupambania ubingwa msimu huu. Tunasema asante. Maswali yamekwisha eh? Karibu.
Msemaji, kuna bango linatembea, mtoto amerudi nyumbani.
Wewe nani kwanza?
Naitwa Salome, Mtanange TV.
Salome Media gani? Mtanange TV? Se, kwa sijaona wewe yako umenishtua.
Ipo kuna taarifa kuhusiana na mtoto amerudi nyumbani akizungumziwa Feisal Salum Feitoto. Vipi kuhusu hii taarifa, msemaji?
Kuhusu Feisal Salum Feitoto. Kwanza tuliyemaanisha mtoto karudi nyumbani. Naona juzi sijui mjumbe wetu aliposti mtoto ambaye tulimaanisha karudi nyumbani alikuwa Engineer Hersi Said. Hersi kwa sababu alikuwa Marekani akarudi nyumbani Tanzania. Ndio tulimaanisha mtoto wetu engineer amerudi nyumbani. Nyie sio mkaichukuaje hiyo kwamba ni mchezaji. Lakini Yanga tulikuwa tunamaanisha mtoto arudi nyumbani ni engineer, alikuwa Marekani kimasomo amerudi Tanzania. Lakini kuhusu huyo mchezaji yule msema Feisal Salum ni mchezaji mzuri mwenye uwezo wa kucheza kwenye klabu yetu. Hakuna timu hapa Tanzania itadharau au itabeza uwezo aliokuwa nao Feisal Salum. Ikitokea nafasi na ripoti ya mwalimu ikapendekeza tunamhitaji huyu mchezaji, uongozi utafanya jitihada za kumrejesha nyumbani. Kama ripoti ya mwalimu haitaelekeza mahitaji ya huyo mchezaji, labda waliokuwepo wanafanya vizuri, hatutamfuata huyo mchezaji. Kwa hiyo kwa sasa hivi jambo la huyo bwana halipo kwenye upande wa uongozi, sababu hatujapokea ripoti ile ya eneo lile. Unajua kocha anaweza akatuletea department fulani, naombeni mboreshe hapa. Department boresheni hapa. Kwa hiyo kwa Feisal bado jina lake mwalimu hajalileta. Na uzuri mwalimu si anamuona hapa, kwa hiyo hajalileta. Akilileta tu engineer atafanya hiyo kazi inshallah. Swala
Nje ya usemaji wewe ni mchambuzi. Feisal akiingia kwenye kikosi cha Yanga
Kumekucha. Kumekucha. Swali lake mmelisikia wewe? Eti nje ya usemaji wewe ni mchambuzi, Feisal akiingia atamweka, anaweza kata benchi she. Timu ni wachezaji 27, 28. Haimaanishi ukisajiliwa Yanga una garantia kucheza. Anaweza akasajiliwa na bado mwalimu akamwona anafaa kutokea benchi, na kutokea benchi sio mchezaji mbaya. Na maana MZIZE katokea benchi katufungia goli la ushindi. Kwa kutokea benchi hakuna perception kwamba wewe ni mchezaji wa kawaida. Unaweza kutokea benchi na ubora wako na ukawa na msaada kwenye timu. Bwana, nimekujibu kiungwana kweli rafiki yangu. Mpaka nimejishtukia yani. Ilikuwa nimwache tu huyu. Bwana, ndugu zangu nashukuru sana. Tutawapa sana ratiba kamili kwa ambao mtakuwa mna nafasi, twende mkashuhudie ngamia akishuka.
Sasa kabla hujamalizia, naomba